Are okay. Mtu ashikilie kwake, mtu ashikilie pahali yako, na msiogope, na hata MCAs msitishwe. Sasa wewe umechaguliwa na watu, Ruto atakutisha namna gani? Ruto saa hii is struggling for his survival. You saw him in Nyeri, anaongelesha watu wanakaa kama miti. You saw pale watu ya Idi na vile wanapenda pesa, lakini imefika pahali hata wakipenda pesa roho imekataa, imekataa. Ati yako Nyeri anasema ati anajua Nyeri kuliko Riggy G. Wewe William Ruto, I don't know what has happened to your head. How can you go to Nyeri ati kusema ati unajua Nyeri kuliko Riggy G? Mimi nimezaliwa huko, wewe umekuja tu juzi. Na wewe kazi yako ukija Nyeri ni uongo. Lakini kuna kitu moja alisema which is true. Alisema hakuna kanisa hajui. And it is true because hata anajua kanisa inaitwa ACK Witima Church. Pahali alituma wakora kuja kupiga sisi. Sasa wewe umejua kila kanisa unatuma wahuni makanisani wapiga watu. Na amesema vizuri, kila mtu awekwe kwa ratili apimiwe kazi yake. Me, I don't agree with William Ruto on many issues, but in this one he is spot on. I agree with you, William Ruto, 100%. Kila mtu awekwe kwa ratili. Wale wazazi uliua watoto wao ya Gen Z wanangojea ratili wakuweke. They'll judge you for killing their children. Si ndio? Wakristo wale ulipiga kanisa ya Mwiki PCEA, kanisa ya Kariobangi PCEA, kanisa ya ACK Witima, watakupimia kilo zako vile umesema. They'll judge you. Hao mama mboga na bodaboda uliwadanganya utawainua, ati utaweka pesa kwa mfuko kuliko waweke ukawatoa, wanangoja wakupime na ratili. It is true. Hawa watu wafanyikazi wa serikali na wa private sector, you have raided their payslips. They are waiting to put you on